Kwa kulevya hapana. Ilionyesha ya kwamba boisson inatoka mu terme etymologiquement, mu batu wa français wanasemaka boisson inatoka mu terme ya kusema boire, na kuboire njo kukunywa. Donc inatoka mu terme ya kukunya, donc unasikia kinywaji. Kinywaji chochote haiko kusema mpaka tu ni kinywaji cha kulevya. Kunaweza kuwa kinywaji na ni kinywaji chenye hawezi lewa ukikikunya kwa mfano, ni kinywaji, lakini haiko kusema mpaka tu ukikunya kinywaji ya Fanta utalewa. Kuna vinywaji vyenye unaweza lewa, kusema vinywaji na Fransi nasema boisson. Par exemple, unasikia Kobeki, Kobeki ya hapa haitengenezake pombe kwa kulevya. Wakati ilikuwa inatengeneza pombe, sijui kama ingali inatengeneza, lakini ukisikia wanasema Compagnie de Boisson au Kivu, compagnie ni kundi ya wenyewe wanatengeneza maboisson mukivu. Sasa ile maboisson unaweza ilikuwa nalewesha watu ya Kobeki. Ya Kobeki haiko maboisson enivrante, ni maboisson douce, ni maliqueur douce. Lakini watu sababu wanapendaka kusikia kinywa boisson mbaya, wanawaza mara mia kusema boisson ndio kusema vitu vya kulevya. Hapana. Wala ukisema kinywaji mara mia wanasema mamake ni vitu vya kulevya. Hapana. Kinywaji ni kusema ni kitu chenye unaweza kunya, na kile kinywaji kunakuwa aina mbili ya vinywaji. Kunakuwa vinywaji vyenye unaweza kunya vinaharibisha kichwa, unalewa, na kunakuwa vinywaji vyenye utakunya haulewe. Il faut comprendre ça. Mungelisikia ile muvichwa yenu chinaingia kwanza, utakutanisha Biblia inasema kuwa liqueur forte, ce qui est liquide, liqueur, la liqueur. Liqueur inatoka kwa kitu cha kusema kitu kiko sa fluide, kiko sa maji. Sasa wanasema kuko ma liqueur forte na kuko ma liqueur douce. Donc kuko vyenye viko sa maji vyenye vinaweza leta ukali na vyenye vinaleta utamu, na vyenye vinaleta utamu Biblia inaonyesha ndio vyenye havileweshe, na vyenye vinaleta ukali ndio vyenye vinalewesha. C'est pourquoi kuko des boissons enivrantes na boissons douces. Kunakuwa liqueur forte na liqueur douce, kunakuwa vin doux na vin fort. Watu wanasema vin, waseme vin yoyote inaleweshaka. Niseme no, kusema vin haiko kusema mpaka tu kitu chochote cha mvinyo kinaleweshaka. Kusema vin ni jus, ni matunda yenye inatoka munini muvinyo. Donc vinyo ni moja ya sagisi wanasemaka marakuja, ubie matunda ya chisaka, ubie matunda ya muti, ile yote iko mafruits, iko na majina, lakini unaweza kamata matunda ya damu yenyewe wanasema matunda ya damu, unazikama, unazifunyanga, unatosha maji, ile maji inakuwa jus. Unasikia wanasema jus de fruit, inakuwa maji ya matunda. Sasa ile maji ya matunda ukipenda kuifermenter, unatia ndani yake chachu, unatia ndani yake mohemba, unatia ndani yake kitu chochote yake, ukikunya unalewa, unatia ndani fermentation ile chachu wakati inakuwa ndani, ikishafanya muda siku fulani, utakutanisha deja matunda ile ukikunya imekuwa mkali na itakulewesha. Ama unaweza katala kutia ndani yake ferment, lakini unaiweka siku mingi, ikishafanya sawa juma 3 juma 4, inaanza kuwa na ukali, sababu ile kuchelewa ina créer mamicrobe. Ile mamicrobe zinaingia zinakuwa mamicrobe de fermentation, inaacha ile chakula ile utamu ya yenye iko mu matunda ina sasa. Sasa ile kusasa gisi mnawekaka ugali, mnaona unalamuka na ushanja kwako mai, ile mai ikiendelea unajisikia unanjenuka, donc ile kitu yenyewe inacha kitu kinaoza. Ile mamicrobe ya kuozesha kitu inakuwaka mamicrobe de fermentation, inaweza fermenter, inaacha na litunda yenyewe ilikuwa butamu, kisha tiamo ile microbe, kisha bakia bila kulitumia, linafanya nini? Linakuwa fermente, linafika kiwango nayo inakuwa mvinyo uliochacha, uliochanganywa, donc inakuwa mvinyo ya kulevya. C'est pourquoi mbele tuanze, nilikuwa napenda niwaambia kwamba usipojua vile vitu unaenda soma Biblia unasema ah, mbona Biblia nayo anasema che mtu alikunyaka vin. Unaweza tena na unaweza tu ni wamesema tu ni vin ya kulevya, kumbe na kuko vin doux, mvinyo mtamu na mvinyo ulio.
Uliochanganyika. Ukisoma Biblia inasema vile. Mwache nipime kuwasomea mashairi mamoja mamoja ya kuonesha ya kwamba katika Biblia kuhusu mvinyo kuko vin doux na vin fort. Kwa mfano katika Matendo ya Mitume 10 na Matendo ya Mitume sura 2, siku watu walikuwa siku ya Pentekote. Mwache niwasomee verset 13. Watu wakatukana wa mitume wakasema nini? Mais d'autres personnes se moquaient et disaient, ils sont pleins de vin doux. Wanasema mambo mengine, siku walionaga watu wa mitume walikuwa wanasema kwa Roho Mtakatifu, wakasema wamejazwa na mvinyo tamu, vin doux. Unasikia Francais nasema vin doux, donc kuko vin yenye iko doux na kuko vin fort. Ukisoma katika Biblia utakutanisha ile mambo yote ya kwamba kuko mvinyo ulio mkali. Sasa unaenda kutanisha watu wanachanganya mvinyo mtamu na mvinyo nini mkali. Anaweza ukikunya mvinyo mtamu utalewa saa mwenyewe alikunya mvinyo mkali. Hapana, ukikunya vin doux hautalewa, ukikunya vin fort utalewa. Ukikunya mvinyo mtamu hautalewa, ukikunya mvinyo mkali utafanya nini? Utalewa. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati sura 14, mwache niwasomee Kumbukumbu la Torati 14, ionyeshe ya kwamba kuko mvinyo mkali, kuko liqueur forte na liqueur douce. Niwasomee verset 25 à Deutéronome 14, 25. Alors tu échangeras ta dîme contre l'argent. Tu serreras cet argent dans ta main et tu iras au lieu que l'Éternel ton Dieu aura choisi. Là, tu achèteras avec l'argent tout ce que tu désireras. Des bœufs, des brebis, du vin, des liqueurs fortes, tout ce qui te fera plaisir, tu mangeras devant l'Éternel ton Dieu et tu te réjouiras, toi et ta famille. Mwache niwasomee Mswahili pale wanakuonyesha kila Francais, msikilize pale, kuna kuwa du vin et des liqueurs fortes, kuna kuwa vin na liqueur forte. Inaonyesha kumekuwa mvinyo kwanza na vileo vya kulevya, vinywaji vya kulevya, maji ya kulevya. Mwache nipime kuwasomea katika Swahili 14 ili mkuwa nasikia mzuri na kuelewa jambo tunalotaka zungumzia. Verset 25 ya Kumbukumbu la Torati sura 4 14, Deutéronome 14 verset 25 inasema hivi 25, nianze 25. Halafu utabadilisha kuwa fedha na kufanya fedha zile mkononi na kufunga fedha zile mkononi mwako, na utakwenda pahali Bwana Mungu wako atakapochagua, na utatoa fedha hii kwa yoyote roho yako anayotaka, kwa ng'ombe dume au kwa kondoo au kwa mvinyo au kileo cha nguvu au kwa kitu chochote roho yako inachotaka kwako, na utakula pale mbele ya Bwana wako na utafurahi wewe na nyumba yako. Biblia inatuonesha ya kwamba Mungu anajua kisi kuko kileo cha nguvu, kuko liqueur forte, kuko mvinyo wa kulevya mkali. Sasa tusikuwa nasoma pahali popote mubiblia wanasema vin, maana mbona nasema erene wa kulevya. Hapana, il faut savoir discerner les choses. Mko na tofautisha vitu, il faut distinguer, il faut donner des nuances, la différence. Donc unakuwa natia tofauti, unatia kugawanya erisobekanie chino isi wadunga donc ewatokeresombola nerirevya nerirava kutiresosekanie chindi chomo chindi, donc unadunga chenye hachiko mchingine. Ça ce n'est pas bien. Usijifanye mwalimu wa Bible na haustahili kukuwa mwalimu. Hapana, ça ce n'est pas chrétien.
Afadhali unaufunga mikono na unaitiku sijui kitu. Mimi naambia kama watu unaona anajituma kukamata Biblia anafundisha, ah, unajua, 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 niseme ndio. Mbona Biblia haikushuhudie? Lakini tukuwe na kamata kitu na kitushuhudie gisi Biblia inatushuhudia. Hapana gisi tunawaza. Biblia inatuonyesha kuko mvinyo mkali na mvinyo mtamu. Mwache niwasomee tena katika andiko moja katika Nehemia. Nehemia chapitre 8 verset 10 ilituambia kitu kimoja. Wakati watu ya Mungu walifanya kusanyiko kubwa, Mungu akawaambia, mwambie watu wasiende kunya mvinyo munini mukali. Biblia ya français ilisema hivi: ils leur dirent, allez manger des viandes grasses et buvez des liqueurs douces et envoyez des portions en ceux qui n'ont rien de préparé, car ce jour est consacré à notre Seigneur. Ne vous affligez pas, car la joie de l'Éternel sera votre force. Des liqueurs douces. Munasikia pale? Mwache niwasomee Biblia ya Swahili nayo kama ilisema nini katika kitabu cha Nehemia sura 8 andiko la 10. Halafu wakawaambia, kwendeni zenu mule kinachonona na kunywa kilicho kitamu. Allez boire ce qui est douce, c'est ce qui est doux, des liqueurs douces, des boissons douces, des vins doux. Mwende kunywa vilivyo vitamu. Ni kusema hizi wakati walikataza watu kukunywa mvinyo mkali, na nyie tutanja waambia ataye enda kunywa mvinyo mtamu, usikunye bwa kukarea. Nehemia walifikaka kule decision, wakaelewa tufundishe watu wasikunya bukali. Njo ndavieleza kama vilianjaka namuna gani, lakini kitu chenye nimewaonesha kwanza mjue ya kwamba kuko mvinyo mtamu na kuko mvinyo mkali. Njo ukisoma mu Biblia vin muvinyo wazee wa kanisa mkunywe muvinyo mtamu wala mkunywe muvinyo kidogo, musiwaze tena njo muvinyo mkali. Vile tutavieleza sasa lendi na kuma question réponse, ili mtu aelewe position, aelewe Bible kama inasema nini. Ndivyo niliwaambiaka hivi, katika Biblia muko nyakati tatu, na muzile nyakati tatu njo zile tunajua kisi Biblia ilikuwa na wenyewe hawazielewe. Sipokuwa unaenda kutaba mizilima wenyewe hawaelewe, vingine vitu wanasema kwa vitu na hawavielewe. Unakutanisha ba Témoins de Jéhovah wanasema kwa vitu vyenyewe hawaelewe. Adventiste anasema kwa kitu. Donc il faut comprendre, unaelewa kitu na unakisadiki na unasikia Biblia kama ilitafuta kusema nini bila kusemesha vyenye Biblia haikusema. Usiende semesha Biblia nayo na haikusema gisi wewe unawaza. Biblia inasema kuko maliqueur forte, kuko maliqueur douce, c'est vrai, ni kweli. Lakini tutaangalia sasa nyakati za Biblia. Niliwaonesha mara hiyo, leo nilianja somo mbio na niliwaambia hii leson, hii somo yenyewe niko naifundisha, siko nifundisha kwa faida yangu tu, lakini kweli na ni kwa faida yangu, sababu nikiona ndugu yangu halewe pombe hata nisumbua, nikiona na ndugu wangu anabadilika naokoka, maproblemu mfamia yetu zitatoweka. Nikiona bibi yangu, bibi yake na grand frère, bibi yake na petit frère, bibi rafiki yangu, bibi yake na fulani wanabadilika, kwa mfano, tutaishi mzuri hata kama haiko mie. Niliwaambia kwa wakati tulikuwa na paracha chilamese pale Tsakatsaka. Niseme siwaze chilamese cha Tsakatsaka chiko kumbe chinanetesa mie peke, wala chinatesa wewe kuna kunyia pombe kule. Watoto yetu na watoto wa mafamilia zetu ndio watakufa na sida, na ndio watakuwa walevi, na itakuwa maprobleme kwetu wakati mtoto wako anakufa na sida mosherani. Hata kama alienda kukunyia kule Tsakatsaka, alienda kufanyia kule katedrale buashirati yake, unaweza takia na sida wapi? Si atakia na sida kwenye wazazi yake. C'est pourquoi tunapaswa combattre. Mimi Kipite niko na kazi. Neno naka bagarso wanasema mkipite wewe ushabakilia nyuma. Niliona na papa mwa hivi kumsoko. Wananiambia mchipite. Uko nyuma. Bashene ba leo biko nenda Malubumbashi. Biko naenda Londres, wengine biko nenda Chine na wengine biko nenda Bangkok. Pourquoi unajiachililia tena kwenda pabini na kutumika zingine kazi unashinda? Unasema wakati ya kutumika itakuyaka nyuma. Sikatale kutumika, siku Mungu atanibariki. Lakini leo siapatia wakati yangu kutumika pesa.
Nawaza mwaka kesho wala mwaka ingine, lakini kwanza leo kitu gani natafuta nifanye? Na mimi nifundishe ba garçon, niambie ba papa, niambie base ba Butembo ba kando kando, niambie bashakulu, kuko Yesu mwanaweza tutransforme, kuko Yesu mwanaweza tuokoa na anaweza acha maisha yetu nabadilika. Tena kitu chenye napenda nizungumuze, nisizungumuze na watu kiakili akili, mezamiri yake nayo ilamuke na wao ufikiri ukia, lakini kweli sababu niliwaambia bagarso ba mingi wanakuwa balevi, bakisha kuwa balevi wanakuwa nanecheka mchipi tuko pumbafu. Mimi nasema niko pumbafu, ninaitika, lakini upumbafu wangu mimi najua kisi mnabutamaniaka, sababu nishaona ba mingi ba munyie be banapendaka baache nini, baache pombe, wanapenda babadilike, wanapenda waishi maisha ya mzuri. Nishaona ba garçon anasema tikipite, unaweza nisaidia niache pombe? Wakati ameshindwa ananja kunitukana. Moi cela ne dit pas qu'il ne s'intéresse pas à Dieu. Anapenda Mungu mais anafanya nini? Anashindwa, anakosa kama afanye nini, anakosa kama atabadilika namna gani. Na tena unaenda kutanisha garçon, unasikia garçon ati ah, si kipindi tuko kunya pombe, lakini mirombe sena batwangaka. Mimi naenda kukutanisha mirombe kuna kutwanga ba garçon, ati basi mimi na regretta kanisi kunya pombe. Unaona kutanisha garçon anasema no, mimi napenda nishanje, nikuwe na maisha mapya, nikuwe hivi na hivi, na naonesha kwa msi yenyewe tuko nafundisha haiko nini, haiko kitu. Hapana ba garçon, mimi napenda kushikutanisha na niko garçon, na niko garçon mu miaka yangu. Kweli vingine ba mingi wanasema ushapoteza vya mingi, ushapoteza frangu, ushapoteza kulunga mbio, ushapoteza hichi na hichi, cela ne fait pas quelque chose. Lakini na mimi napenda na wewe ushaweza kufundisha gisi mimi nafundishaka huko na nicheka sababu yalikuta na nyingine, na mimi ushakuwa mwalimu sasa chipite kwe na mimi ilifo ni démontrer ba jeune kwenye ndafikaka ke kuokoka na kufundisha vya Mungu na kufaire respecter kisomo, watu waheshimie kisomo, bachipatie valeur yake. Kinacho ni kitu chenye tunapaswa ingia mu watu. Na mimi ile njo kazi yenye ndanja kafanya, njo nazungumza kwingine. Donge bila kuingiza watu mu vile vitu siwezi weza kuprogresse na siwezi furahi, ndajikuta niko na problem. Na mimi raha yangu ni kuambia bagarso na kukutanisha watu, mshasikia vya Mungu, mshasikia vyenye kipiti kona sema, mnajua vyenye niko natafuta kuingiza mu bajene, nikute bagarso venye walikuwa balevi wamebadilika. Hapa juzi juzi ili ya 3 jours munganga mmoja ananikutanisha mnjia, ati Kipite kuya hapa. Nikakosa kama ananiitia nini, ati kuya hapa. Na kweli akaniita, nikafika pale nikazungumza na problem nini ya Kipite. Kuko garso mmoja alitaka kufa na pombe, walimleta hapa, alikuwa hospitalisé, nilimtunza, nilimwambia aonane na wewe umfundishe. Ashakuona? Niseme hapana. Mimi nilisikilia mkatiba nasema ke ulisema anione. Me hapendi kuzungumza na mimi. Ati alikuwa nasha kufa, alifika hapa na ni maiti. Na wewe sasa Kipite fanya kazi ya kwenda muona. Nikasema voila. Donc tukue na vitu vya kutumika na watu wajue kazi yenyewe tuko nataka fanya ni kufundisha watu. Lakini na wewe je watakutafutia we commerçant, we mwenyewe huko Chipite watatafuta, ukitafuta TVS na senge uende kuduka ya fulani, lakini hawatakuambia ukitafuta kuacha pombe endo na fulani. Na kweli kunaweza kuwa wengine ba commerce ba uteze endo na fulani, sababu nikifanya commerce msiwaze tafanya commerce tena nikuwe na siko tena mtu wa kisomo na siko mwalimu, no. Na mcommerce yangu sababu bapelere mko bagasobi kuna makazi zao, wengine ni baranda mbao, wengine ni bamaso kwa mfano, wengine wanapotaka manyumba, wengine wanalemaka, wengine wanapasulaka majiwe, wengine kuna makazi zao zile wanaweza tumika. Lakini mzile makazi zao mnawaza watazitumika na wanasahau Mungu. Hapana, kumbe twende ona wanaishi Mungu kwenye biko natumika na kazi yao, kiacha Mungu anataha yarika omwe wanaacha kazi. Sawa Daniel ati omwe nikufe kuliko kuharibisha jina la Mungu, omwe mnitupe mshimo la simba. Ona mie chile ntakutanisha kama deception na maesheke na mahont na haya mumaisha, nishapata za mingi na kuzarauliwa, lakini chenye ndafurahiaka nite Mungu, niko nafundisha, niko naambia watu wabadilike, pombe wanataua mtu na tuko naona, acha tufundishe bajene babadilike Mungu.
Ile njo joie yangu. Wengine watanicheka, watu biko nenda Dubai, biko nenda Goma, biko nenda Kasindi, wengine biko nenda Nairobi, Kampala, lakini mimi ndawaambia ati mko nafundisha na nyinyi injili kweli kweli. Mnaweza kuwa mko nafundisha na nyinyi mnajua mwinjili, mtumike na mimi nitahubiri injili, na siku Mungu atanipatia neema ya kuhubiri ya kutumika na niko nahubiri injili, nitatumika. Sababu Mungu anasema, sababu mtu ameokoka hezi tumika kazi, wala mtu sababu ni pastor hezi shindwa, hezi fanya kazi nyingine. Anaweza fanya wakati anapata muda, anaweza kuenda kushamba, anaweza lima, anaweza fanya ingine makazi. Kisi Paulo alikuwa anatengeneza mahema, lakini Petro yeye hakuwa anatengeneza mahema, alikuwa mtumishi wa Mungu à plein temps. C'est pourquoi mimi nawaambia ba jeune garçon, usiwaze sasa unalewa pombe unatushindia kitu. Hapana. Nishaona bagarso ba mingi anaanguka mbalabala, anakuwa potopoto vyondo. Mimi papa anafika kwake nashalewa, anashikoyolea mbele ya watoto. Watoto yeye na watoto babebe wote wanahegewaka mavi. Unaona mama nakia tosha kumpapa mavi nashajinyambia, anamtosha kwa mavi hata na unaona mama nashakashirika na mwacha tamu nyumba vile mimi sababu akusema tu nyumba ikende komba nyumba sitanuka tumuhege tumuhire kwa veraleyo. Donc unaona mpapa naye iko ridicule. Na bapapa wengine mamondo occidentaux nafasi ingine wanafanyaka nini? Wanajisuicida kakisha shikuta shakuwa bure sababu ya pombe, anajitondeka, anajipiga masasi wala anaanguka kunyumba yulu. Donc anajiona ke ashafezereka mbele ya watoto sababu ya kushindwa kuacha pombe. Njo msicheze na pombe. Wengine wasema KIPITE sifundishi juu ya wokovu, pombe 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 c'est quoi? Niseni kuna waambia vyenye Biblia inasema, na wokovu nayo ni Biblia inasema. Tutakuwa na wakati tunazungumzia wokovu. Biblia haiseme tu kuokovu, haiseme tu kumanguo, inasema na kuokovu. Wokovu inaonesha ke mwenye anaokoka anaokoka hivi, na mwenendo ndio inaonesha jinsi mtu anapashwa ishi. Na watu wengine wanasabotaka kila kitu. Mais moi je sais, je sais et je le sais, na ninajua hakika ukikuwa na mtoto mwenyewe akunyake pombe, mama unafurahi, na bamama wanapendaka watoto bea bakunyake vinyo. Niliwaoneshaka siku zilizopita ya kwamba kuna nyakati tatu katika Biblia, na zile nyakati tatu sipozijua, les trois époques, les trois périodes, zile manyakati tatu sipozijua utasikiaka problemu ya muvinyo mubaya. Niliwaeleza ya kwamba kuna wakati kutoka Adamu mpaka Musa. Ile ni wakati yenye watu walikuwa na kunya pombe, wanakunya muvinyo mkali na wanalewa. Na wakati wanalewa, Mungu hata wahukumu, Mungu hayakataza, sababu Biblia inasema Dieu est le législateur. Dieu est le législateur. Ukisoma katika Yakobo, mlegislateur ni mtu gani? Mlegislateur ndio mtu mwenye analegifere. Na mwenye analegifere ni mtu gani? Ni mtu mwenye anatengeneza amri, mwenye anatunga. Ndio Mungu njo mtunga amri. Ndio maana nasema ati tangu leo hichi ni zambi na hichi hachiko zambi. Kwa mfano, wakati ya Sodoma na Gomora aliambiaka watu ati msigeuke. Eske kugeuka ni probleme? Kugeuka haiko probleme. Lakini kwa wakati ya kutoka katika mji wa Sodoma na Gomora, watu wenye waligeukaka wangekuwaka nini? Kilima cha chumvi. Bibi yake Loti aligeukaka une fois tout simplement akakufa. Kuile saa ile amri ilisema usigeuke. Me kugeuka haiko probleme. Sema nageukaga kila siku, mimi nageuka kuangalia ba garçon, mimi nageuka kuangalia ba fille beba nanifurahisha mbalabala, mimi napata msika kwa muona, mimi nageuka hata watu wasema mkwechi vitu nageukia nini? Ah, nilifurahisha macho yangu. Mimi sikutamani, si macho ya tamaa mbaya, nilipendeza macho yangu. Si tunaenda kumazo beba nafika kama kapitale, unafika kasawa Kinshasa, malizima sijui kizo ya Kinshasa kama ingali, unafika ya Nairobi wala nafasi ingine makapitali zezi ingali develope, unakutanisha unafika kuzoko wewe anachunga masimba, kwa hiyo wanachunga matembo, kwenye wanachunga manyoka, kwenye wanachunga masamaki, wanakuonesha na mamba, niko natembea, niko na hai na simba unaiona, mnalipa franga, mnaenda angalia kule nini, kwenda angalia vitu vizuri vyenye Mungu aliumbaka. Na banamuke bazuri tunabaangaliaka, tunapendeza macho na Mungu alifurahiaka vitu. Mimi napendezaka, mimi naona mimi na voiture ya mzuri, mimi napenda kuiangalia. Mimi kugeukia voiture haiko zambi, na kugeukia vile si mnatoka kama mgini.
Mbele sana nilikuwa Bukavu pour la première fois, sasa tulirudiaka tuko natoka Bukavu na ningali mtoto. Sasa tunaanza panda milima kutoka Bukavu. Nikageuka nikaangalia Bukavu, basi olele. Donc nimegeukia mji wa Bukavu, mais cela ne dit pas que sababu niligeuka nimefanya zambi. Mais kubibi ya Loti kugeukia mji wa Sodoma na Gomora imekuwa zambi, sababu Mungu amesema ile ni zambi. Donc péché iko gisi Mungu anasema, zambi iko zambi. Sa Mungu anasema iki tangu leo ni zambi. Kwa mfano kusuka manyele na kutia mabiju haikukuwa zambi kwa wakati ya wengine. Utenda kutanisha Rebeka alikuwa kana mabiju, walitiaka na pete ingine kupua. Lakini wakati watu walifika katika jangwa, walienda mshangwa na biko natia mabiju. Wakati walifika kwa wakati Musa aliona wametengeneza sanamu, Mungu akasema motoshe manengita zenyu zote na msizivalake tena. Pourquoi? Dieu amelégiféré tena, ameleta amri ya mupya, amebadilisha na amesema tangu leo na mbele msitie tena manenganenga. Kwa sasa watu hawajui si Mungu analeta wakati na muda, na ile wakati ukifanya vile problème na nani? Na Mungu. Na watu wanaweza fanya comme si haiko kitu, Mungu yeye iko naona. C'est pourquoi kwa mfano kwa wakati ya mwanamke alitoka ndani ya Adamu na watoto wametoka mwa Adamu na walioana, na Adamu alioa bibi mwa alitoka mwili yake. Sasa tuangalie Biblia kama ilisema nini. Biblia inakiasema no, watoto ya Adamu waoane wakazala watoto, lakini kwa wakati ya Musa Mungu anasema mtu asioe dada yake mwenyewe anazaliwa naye. Ba Abrahamu abo na bashazala na bashaoa na watoto abo, na Kaini bashaoana na watoto na basere yake, anaoa dada yake. Mais kwa wakati ya Musa Mungu anakataza mpaka leo hawezi oa dadako mwe mnarudiana naye mtumbu moya. Mungu akatia malimite. Donc tungelijua nyakati za Biblia, wakati ya Musa walikuwa na babibi mbili mbili. Musa alikuwa na wanawake mbili. Alikuwa na bibi wa kwanza alikuwa nini mtu wa tai kabila ya ba mkabila ya Ruele. Ruele ndio mwana mpatia nini Mumediani, ba Medianite. Na jina yake Sephora. Mais bibi yake wa pili alikuwa Muethiopienne. Alikuwa mtu wa Ethiopia, mais aliokoka, alikuwa katika jangwa pamoja nao. Ukisoma katika Hesabu utakutanisha kwenye Musa alioa bibi wa pili. Mais haikukuwa zambi kunyakati zao, mais leo Mungu anasema kwa wakati ya mwanzo Mungu alipatia Adamu wanawake wawili, hapana mmoja. Ilikuwa mwanamke mmoja tu. Ukienda soma mu Nouveau Testament, Biblia inasema mtu awe na mwanamke mmoja, na wazee ya kanisa bawe na mwanamke mmoja, na tuige wazee. Biblia inasema wazee ya kanisa njoo mfano ya kanisa, tuwaige. Ukisoma katika Petro ya kwanza sura 5 mstari wa kwanza mpaka 4 itasema wazee wa kanisa waliwekewa pale ili tuwaige. Mwache niwasomee ile verse, sababu wengine wanasema mzee wa kanisa yeye, mzee wa kanisa yeye. Nise wapi? Walikuwa pale, waliwekwa pale kuli wakuwe mfano. Usikuwa mzee wa kanisa mwe utakuwa mtu wako. Na usikuwe mkanisa tutakuwa na wanawake wawili, sababu wazee wa kanisa njoo wanakataza kukuwa na wanawake badeni. No. Wanasema sie wa mkanisa tuige sasa mifano kwa nini? Kwa wazee ya kanisa. Niwasomee Petro ya kwanza sura 5 mstari wa kwanza. Voici les exhortations que j'adresse aux anciens qui sont parmi vous. Moi, ancien comme eux, témoin des souffrances de Christ, et participant à la gloire, participant de la gloire qui doit être manifestée. Paissez les troupeaux de Dieu qui est sous votre garde, non par contrainte, mais volontairement. Selon Dieu, non pour un gain sordide, mais avec dévouement. Non comme dominant sur eux, sur ceux qui vous sont échus en partage, mais étant les modèles du troupeau. Étant les modèles de qui? Du troupeau. Donc nyinyi ndiyo mfano ya nini? Ya kanisa. Mwache niwasomee Mswahili. Ninasihi wazee walio katikati yenu, mimi niliye mzee pamoja nao, na mshuhuda wa mateso ya Kristo, na mshiriki wa utukufu utakaofunuliwa. Kulisheni kundi la Mungu lililo katikati yenu, mukiwasimamia, si kwa nguvu, lakini kwa mapenzi, Kama Mungu anavyotaka, wala si kwa fedha ya uchafu, lakini kwa nia tayari, wala msiwatawale uongozi wenu, uongozi mliowekewa, lakini muwe mifano ya kuiga kwa ile kundi. Wazee ya kanisa ni mifano ya kuiga kwa kundi la kanisa, na kanisa lijue, nous devons apprendre des anciens, nous devons imiter. Nous devons imiter de qui? Des anciens de l'église. Donc ukikuwa mwana Mkristo wa mkanisa fulani, unakuwa na wanamke wawili, ni kusema mkanisa lenyu mnaruhusu ke wazee ya kanisa banaweza kuwa na wanamke bade. Ukikuwa mlevi, ni kusema na mzee wa kanisa wa mkanisa lenyu naye ni mlevi. Sasa tutaiga ule mzee. C'est pourquoi Biblia inasema kwa wakati zetu kukuwa na wanamke wawili iko mbaya, na kupombe ni vile. Niliwaonesha wakati ya Noa. Noa alikuwa mwenye haki kwa wakati yake. Noa aliishi katikati ya Adamu mpaka Musa, na habaya kataza pombe. Na wakati Noa alikuwa hapa duniani alifanya vitu vya mingi. Watu waliharibika kwa wakati yake. Na wakati watu waliharibika, wakakuwa basherati, wakafanya makosa. Lakini Noa alionekana mwenye haki. Ni Mwanzo sura 6 andiko la 8 mpaka 9. Lakini Noa akapata neema machoni mwa Bwana. Hivi ni vizazi vya Noa. Noa alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Noa alitembea pamoja na Mungu. Mnakutanisha pale, Noa alitembea pamoja na nani? Na Mungu. Wakati Noa alitembea pamoja na Mungu, alikuwa mwenye haki, na Biblia inamshuhudia mkamilifu. Hata udiskite na Mungu, utie ubishi, Biblia inatuonesha Noa alikuwa mwenye haki na mkamilifu, akatembea pamoja na Mungu. Watu wananiambia kama mtu hawezi kuwa mkamilifu, ndio wewe njoo hawezi kuwa mkamilifu sababu hausadiki vyenye Mungu anasema. Noe fut intègre, juste, parfait à son époque. Alitembea katika vizazi vyake. Noa akatembea pamoja na Mungu. Kwa wakati ya Noa alikuwa mwenye haki na akapewa neema ya Mungu sababu ya ile haki yenye aliishi nayo. Akafanya kitu kingine kimoja, mstari wa 22 inasema Noa akafanya hivi sawasawa na maneno yote Mungu aliyomwagiza akafanya. Noa alikuwa mwenye obéissance. Il avait fait tout ce que l'Éternel lui avait ordonné. Alifanya yote yenye Mungu alimwagiza na aliitenda. Eske na uko natenda maneno yote yenye Mungu alikuagiza sababu ulipewa neema? Wengine wiko mneema yenye nakatala kutenda vyenye Mungu alisema. Watitosha pona mneema tatu katale kujenga safina haiko probleme. Motangamia na mko nasema mlipewa neema. Noa angejengaka safina nashapata neema, angeponaka. Lakini Noa mwenyewe alikuwa natii Mungu, vyote vyenye Mungu alimwambia hakukatala kuvitenda. Na Mungu akimwambia kati usilewe, Noa hezi lewa, usisharatike, hezi fanya uasherati. Lakini Noe alitenda vyote vyenye Mungu alisema. Sura 7 mstari wa 5 Biblia inasema hivi: Noa akafanya sawasawa na maneno yote Bwana aliyomwagiza. Noe alifanya gisi Mungu alimwagiza. Donge Mungu angimwambia kakitu, Noe angikitendaka, angesema kafanya hivi na anatenda. Jenga safina, anakubali kumaliza likuta yake yote, analimalizia mubwato musafina yenye ajui kama hata mvua itanyeshaka. Quelle sorte d'obéissance! Obéissance muko nayo na watu batakuchekaka sasa utatii maneno ya Mungu. Vya Mungu watu wanakuchekaka. Watu wanapenda waache vyengine, me wanaendelea kuishi vyenye Mungu anakataza. Donc muko banamuna gani mkuwe sawa Noe. Lakini Mungu angeambia Noa usilewe na Noa hangelewaka. Na sababu kwa wakati yake Mungu alikuwa na haya kataza, Noa alishikunyaka kirauli yake, akaheheria shingo yake, akaangalia kama kirauli kinafanyaka shingo namna gani. Katika Mwanzo sura 9 andiko la 18 nitawasomea. Noa na wana wa Noa walitoka safina, walikuwa Semu, Hamu na Yafeti.
Na Hamu ni baba ya Kanaani. Hawa watatu walikuwa wana wa Noa. Hawa wakaenea dunia pia. Noa akaanza kuwa mkulima, mlimaji, akapanda shamba la mizabibu, akakunywa mvinyo, akalewa, akafunuliwa hemani mwake. Hamu baba ya Kanaani akaona utupu wa baba yake, akawaambia ndugu zake nje. Semu na Yafeti wakatoa vazi wao wawili wakaliweka juu ya mabega yao, wakakwenda na mgongo wao mbele, wakafunika utupu ya baba yao, na nyuso zao zilikuwa nyuma, wala hawakuona utupu ya baba yao. Noa akaamka toka mvinyo wake, akajua neno ndogo la mwana wake alilomfanyia. Akasema, Kanaani alaaniwe, atakuwa mtumwa kabisa wa ndugu zake. Akasema, Bwana abarikiwe Mungu wa Semu, na Kanaani awe mtumwa wake. Mungu aongeze Yafeti, akae hemani mwa Semu, na Kanaani awe mtumwa wake. Hapa wanatuonesha Noa akapanda mizabibu. Wakati alipanda mizabibu, matunda yake kakomaa, akakunya kirauli chake cha mzabibu cha mvinyo, akalewa. Mungu hakusemaka Noa ni mwenye dhambi sababu alilewa. Mungu njo mwenyewe alikuwa na haya ambia Noa ya kwamba kulewa ni mbaya. Lakini na nyinyi muangalie matokeo yenyewe yalitokea sababu ya kulewa kwa Noa, hata kama haiko dhambi. Akenda anguka chifudifudi munyumba, akakuwa uchi. Mtoto yake akaona utupu yake, na Mungu anakataza mtu asione utupu ya baba yake. Masika wengine biko navala mini jipe, wanapasula na manguo na bababa na bamama, mke kulo na mkuta shavala mini jipe. Niliendaka siku moja mkutano kule ya batemwe vichai, nikaenda kutanisha mke kulo mama wa plus de 40 iko navala nguo chepasula njo chile ambalitokea kukungambo za Beni, kasema musomejo musome kwa mwalero wakasha bagana kusoma. Hata mimi nifundisha hapa kwa radio na nasema mie, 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 mie. Ile yote beni kunafundisha tu zambi kama na tawala tu na sifere discipline chisomo chikwe respecte na nijifere respecte na chisomo chijue valeur yake. Mimi nawaambia vile vyote tu moto haizi katala chipite. Nitane chukua itane bebengulaka kunilunkuza na kulalamika nisipo changer. Na Noe alitii Mungu, lakini Mungu akumwambia asikunye pombe. Watoto wa Noa wakaona utupu yake. Mungu akufurahia mtoto wa Noa mwali enda kacheka ati babaki ko ntumbu. Ni kusema pombe haiko iko ilikuwa kule wakati iko bien, me matokeo ya ulevi njenye Mungu aliona kati. Mnaona gisi watu pombe mnabafanyaka. Me Mungu na haya sema kulewa ni zambi, akalaani mwali angalia utupu ya baba yake, lakini hakusemaka Noa alifanya kosa. Niliwaonesha siku iliyopita kuhusu nani? Kuhusu Loti. Loti alikuwa mwenye haki, na kitabu cha Petro kinasema ni mwenye haki, alitii Mungu katika maneno yote. Na wakati alitii Mungu katika maneno yote, akatembea gisi Mungu alivyosema. Na Mungu akamwambia toka katika nchi ya Sodomo ukimbie ukajiokoe. Na Loti alikimbia, hakugeuka. Alitii bibi ya Loti njo hakutii, akageuka na akakufia katika njia. Lakini huyu akaenda akatii Mungu mpaka kufika kwenye alikimbia. Watoto yake wakajua mbo baba huyu hezi itika kulala na sie. Sasa tumutege. Tutafanya nini? Huyu mwenye haki tutafanya nini? Mnajua chichi kuna chama narudilia ile maverse sababu babandi mingi washatokea wanasema Aaron na Petro naye Loti naye lewaka haiko problem. Mes chers amis, faites attention. Petro ya pili sura 2 mstari wa 7 inasema hivi: akaponyesha Loti yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa uasherati wa wale waovu. Maana mtu huyu mwenye haki alikaa katikati yao, kwa kuona na kusikia, akajitesa katika roho yake yenye haki kila siku kwa mwenendo yao ya uasherati. Basi Bwana anajua namna gani kuokoa watawa katika majaribu na kuwaweka wenye wasio haki katika siku ya adhabu. Mungu anasema Loti alikuwa mwenye haki na alimulinda akamwokoa. Na Loti alikuwa na roho ya huzuni wakati watu wanatenda dhambi. Esi kushahuzunika sana, unaona watu wanafanya uasherati na sasa watu wanafanya maminijipe.
Sasa mnaona watu wanavala na mabaya za kupasuka pasuka. Sasa watu wanavala mabiju kwa masikio zao chena kuhuzunishaka. Sasa unaona kama pastor wanakuwa bashirati. Sasa bapadiri wanakutanikiwa biko naanguka mitogari na muvinyo. Sasa Kristo wanafanya kugombania betaka. Unakutanisha kanisa fulani shapanzana sababu ya kugombania betaka. Hawataki kubali kuachia kitu. Sasa utakutanisha watu biko na shinda mu uasherati chinabahuzunisha. Loti alikuwa kanahuzunika. Ule mwenye haki watoto yake walimkuliaka Demitere wakamwangusha muzambi. Lakini Mungu hakusema kati Loti ni mwenye zambi, akasema nilikuwa na sia kataza watu kufanya nini? Kulewa. Nibasomee ile andiko iko wakati wa Loti. Mwanzo sura 19, msikieni wasomee pale na matokeo ya kulewa. Mwanzo 19 andiko la 30. Linasema hivi: Loti akapanda toka Zoari akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Zoari, akakaa pangoni yeye na binti zake wawili. Na mzaliwa wa kwanza alimwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu injini kuingia kwetu sawasawa na njia ya dunia yote. Kuja tukunyweshe baba yetu muvinyo na tutalala pamoja naye tupate kuchunga uzao wa baba yetu. Wakakunyesha baba yao muvinyo usiku ule. Mzaliwa wake wa kwanza akaingia akalala na baba yake, naye hakujua wakati alipolala wala wakati aliposimama. Kuwa kesho yake mzaliwa wa kwanza akamwambia mdogo, tazama, nimelala na baba yangu jana, tumkunyweshe mvinyo tena siku hii, nawe uingie na kulala pamoja naye upate kuchukua uzao wa baba yetu. Wakamkunywesha baba yao mvinyo usiku ule. Vile vile mdogo akasimama akalala pamoja naye, naye hakujua wakati alipolala wakati aliposimama. Hivi binti za Loti wawili wakachukua mimba kwa baba yao. Mzaliwa wa kwanza akazaa mwana akaita jina lake Moabu, na yeye ni baba ya wa Moabu hata leo. Mdogo vile vile akazaa mwana akaita jina la mwana Beni-Ami, naye ni baba ya wana wa Amoni hata leo. Mnaona chitsibu cheche litokea kwa sababu ya kulewa. Loti Mungu haya amkataza kukunya pombe. Me watoto wanajua gisi Mungu anajua Loti ni mwenye haki, na wanajua gisi baba yao hezi fanya nabo uasherati kuzala nabo, lakini wakafanya projet basema baba gisi hezi fanya zambi na sie tufanye nini? Tumleweshe na asijue gisi tumelala naye. Wakamkunyisha kirauli sababu wanajua baba yao kukunya haiko probleme. Akakunya, wakati alikunya akajilalia akakufa mpombe. Sasa hawa wakakuya wakalala naye, hakujua wakati walikuya na wakati walilamuka. Tena na mwingine vile Loti angelijua gisi kukunya pombe ni zambi, hangelibukunyaka. Na watoto yake walikuwa wanajua gisi hatupendi baba ajue, sababu hezi tenda zambi na makusudi. Inaonesha wakati ya Baloti na watoto yao walijua baba huyu ni mwenye haki. Watoto baba yenyu bana bazazi, watoto yenyu wanajua gisi mko wenye haki. Kumbe bakona bakamatia mu vitu vyenye amri ya Mungu haiyasema. Bakikuwa watoto babandi. Neba kukute amri yenye Mungu anasema anakuambia usifanye, unaitii we mzazi. Niliwaambia nti babake Chipiti alikuwa anasema ati mtogari yake haizi beba pombe kutoka Kisangani omwe na rata. Na nilionaka kosekase za pombe, niliona grafri yangu akakuwa mlevi. Nikaona ati mkubwa vraiment mtu anakuwa mtraku hivi. Anajujishia kwa manguo. Ana donge mara sita ai. Lakini nashukuru leo kwa periode zenye mimi najua hakunyake pombe. Amwe kimbe na mboberaka na sijui mejese mpaka leo. Pombe bole mutesaka. Mimi nawaambia nilishukuria ati baba nilijua kake ichi na ichi hizi chifanye. Donge bazazi nao wangilikuwa na kuwa na model unashuti baba hezi kuwa hivi na hivi. Na watoto baliloti walishoka bababo hezi fanya kosa, lakini wakamkunyisha pombe sababu pombe ile wakati ilikuwa na haiyakatazwa. Na kulewa ilikuwa na haiyakatazwa na haiyakuwa zambi. Sasa Mungu wakati ya Musa mpaka wakati ya manabii, Mungu akakamata decision ya mupya akasema ati sasa si mumeona vyenye pombe lifanyaka kunoa, mulionaka na vyenye bulevi bulifanyaka kunani kuloti. Kwa hivi tangu leo Musa ambia mtu akilewa piga ye nini mawe, piga ye nini mawe. Mwache nibasomeye Kumbukumbu la Torati verset chapitre 21. Lot Musa akasema ati mtu tunamunasa shakunya pombe Ye mawe. Kumbukumbu la Torati 21 mpaka 18. 21 verset 18 inasema hivi: mtu akiwa na mwana mkaidi na mwenye kuasi asiyetaka kutii sauti ya baba yake au sauti ya mama yake, au wakimwazibu hasikilizi, halafu baba yake na mama yake wamukamate na kumleta kwa wazee wa mji wake na kwa lango la pahali pale. Nao waambie wazee wa mji wake, huyu mwana wetu ni mkaidi na mwenye kuasi, hataki kutii sauti yetu, ni mwasherati na mlevi. Na watu wa mji wake watamutupia mawe afe. Hivi utaondoa uovu katikati yako, na Israeli wote watasikia na kuogopa. Donge we baba, ukiona mtoto wako anakuwa mwasherati Muisraeli, sababu mwasherati ulikataliwa na Mungu, alisema usikuwe mwasherati. Vile vile alikataza usilewe. Me hakusema mtu asikunye kirauli kidogo wakati ya Musa. Unaweza kunya kirauli cha kulevya, lakini usilewe. Na mtoto akikamatika amelewa apigiwe mawe, na mwenye atamupeleka ni nani? Jiulize mama, mtoto yako akikuwa mwasherati, ingelikuwa wewe njo wa kuile wakati ungeliwezaka kumkamata wewe mwenyewe njo nenda mwambilia utabatae bazee, mtoto wangu ashakuwa mwasherati. Bababa wa leo tu nabo ni bashingiri, wanagombaniaka kwa mwasherati, hawezi weza kuchifanya leo. Lakini kumbe mtoto yako akukute we mama unakatala zambi kotokoto, kiwango unaweza mkatala ajue kiti na kuhuzunishaka sana. Me mtoto wa mtu anafalaka ovyo ovyo, wazazi washaogopa watoto sababu para habana tena autorite, walishafanyia mazambi mbele ya watoto. Watoto habaonake mzazi sawa ketu. Mie baba KIPITE nifundishaka zambi kasema uti Mkristo atendake zambi ni kweli. Tukikuta mtu ashatenda zambi tunamparatia. Na mie mnaona kama nafanyaka nini? Si mimi nakatulia ka watu beba nafanyaka nini? Washirati na mazambi na bapastere bote. Omwe banifukuze kuma radio na kunikatala mugini yote. Mimi nanishambia watu wanabadilikaka. Sababu baba ya mtoto njo mwana za mkamata omwana wa yabiri ya mutaku basi ashakuwa mlevi mumutupie mawe. Munaona karaktere yenye Mungu alitia kama donge kuonesha ke pombe tusikute mtu ashalewa. Munaona bibi aliachaka Noa anafanya analala anakuwa uchi mbele ya watoto yake. Nani Loti anabebesha mimba watoto yake. Ni vitu vya haya. Hata kama Loti ni mwenye haki alikuwa na viishi kwa wakati ile Mungu na haya kataza mtu kulewa. Lakini wakati ya Musa mtu asilewe tena. Unaweza kunya pombe lakini usilewe. Ukisoma Mkumbukumbu la Torati 14 niliwaonesha ke mtu anaweza kuuza mvinyo mkali, unaweza uza mvinyo ya kulevya, lakini wanasema uikunye de maniere ke usilewe. Ukilewa nichi ni magoro Muisraeli. Kisha watu wananiambia kwamba handi Yesu alitengeneza pombe wakati ya Kana. Pina waambia ukikunya unalewa wanakuparati. Mwelewe vitu, msikuwa nasikia vitu ovyo ovyo na mnasoma Biblia gisi mnapenda kuisoma. Hapana, unalewa ni majiwe. Na ukisoma mchapitre 29 ya Mkumbukumbu la Torati inasema chapitre 29 verset 19 inasema hivi. Sasa bafrasi hapo njo balilumia kahobie bakasema, na itakuwa wakati unaposikia maneno ya laana hii, utajibariki moyoni mwako ukisema, nitakuwa na salama hata nikitembea kwa ukaidi wa moyo wangu, kuharibu walevi pamoja nao wasiokunywa. Donc unaenda bomola mulevi na mwenye haiko mulevi unabaua. Hapana, uwe tu mulevi. Na français ilisema kitu kimoja mu Deutéronome 29 verset Deutéronome 29 verset 19, ayo ilisema que personne, après avoir entendu les paroles de cette alliance contractée avec serment, ne se glorifie dans son cœur et ne dise, j'aurai la paix, quand même je suivrai les penchants de mon cœur et que j'ajouterai l'ivresse à la soif. Usiajute ivresse kutosha soif. Wakati ya Musa unaweza kunya kirauli kupoleza soif, mais usiajoute ako nini ivresse. Ukiajoute ko ivresse, Bible dit l'Éternel ne te pardonnera pas.
L'Éternel, verset 20, l'Éternel ne voudra point lui pardonner. Unaongeza tena ku olie ukunye, ukisha kunye uselewe. Sasa unaongeza kueheri ya ngoto sababu ya kiu, unaenda tia kwa sasa tamero. Ayayayayaya, Mungu atine kukamata majiwe. Wazazi yako njo bakupeleke na bandugu yako, kisha ukuwe napata jiwe. Niliwaambia gisi lijiwe linaanguka ukichwa wa mtu. Mnajua lijiwe gisi linalumaka kweli. Bapimake kukugonga, si unajihindaka hata kulidirisha uti, ai. Sasa jiwe mtu anaitupa tena, baba yako anakuwa wa kwanza kukutupia jiwe. Mungu alionyesha hasira contre ulevi, akaonesha kulewa ce n'est pas bien. Muzazi njo kamate lijiwe ya kwanza alipige kukichwa wako, na iko na amour, affection paternelle, amour, affection familiale. Donc niko na kupenda sababu najua ke babake Chipiti ananipenda na wewe babako anakupenda, lakini anakuwa wa kwanza kukutupia lijiwe. Msiwaze alikuwa anakuwa mchezo, yeye mwenyewe akupeleka ati mumuoe. Mungu alionyesha anakashirikia ulevi. Ile wakati nayo ikaisha. Sasa kunakuwa wakati ya kutoka wakati ya manabii na mpaka leo. Manabii walisema nini? Mwache nibasomee Proverbe chapitre 23. Na bili bwa tutabikaliaka lendi kuonesha wakati wetu. Tutasomaka tu kidogo Noa, hatutazungumzia vya mingi. Noa tutaleta mfano wa Noa, tunaleta mfano ya wakati wa Musa. Sasa tunaenda wakati ya manabii mpaka Nouveau Testament. Proverbe 23 verset 29 inasema hivi: nani ana taabu zaidi sana? Lendi mtakutanisha tutanja ku verset 20. Tutashuka kapale sababu batakatazaka na buashirati na kugombana, kisha banakia fika kunini? Kupombe. Nani ana taabu? Nani ana huzuni? Nani ana mabishano? Nani ana manunguniko? Nani ana vidonda visivyo na sababu? Nani ana macho mekundu? Wale wanaokawa saha ndefu kwa mvinyo, wao wanaotafuta mvinyo ya kuchanganyika. Lendi niko natoka hapa kwa radio nakutanisha mpapa moya kinywa yake bamepasula na mbumu wake yote donge akose walimpatia kama vrai box njo akaanguka chini kifudifudi nasha leo ati nimepoteza na telefoni. Sababu tu ya nini? Ya pombe. Mwenye na vidonda vyenyewe na maana ni nani? Ni mwenye anakaa saha mrefu kwenye kuko pombe ya kulevya. Ili usikuwa na vile vidonda usikae kwenye kuko pombe ya nini? Saa mrefu kwenye kuko pombe ya kulevya. Cha pili, wao wanaotafuta mvinyo iliyochanganyika, usitafute pombe. Bagarso, kamata decision tangu leo, usitafute nini? Pombe. Verse 31, wale wewe usiangalie mvinyo wakati ilipo nyekundu, wakati inapotoa rangi yake ndani ya kikombe, wakati inaposhuka pasipo matata. Kwa mwisho inauma kama nyoka na kuchoma kama fira. Na macho yako yatatazama mambo mageni, moyo wako utatoa maneno yasiyofaa. Unasikia donge wanakuambia kama unapenda kuwe bien na unapenda usikuwake mlevi, decision ya kwanza usikale kwa yako kwa pombe saa mrefu, usibutafute na usikale kwa yako kwa chirauli chechikomo nini chechikomo pombe. Na ile decision inaanja pale mpaka Nouveau Testament, siku Yesu atakuyaka mtu asikale kwa kuko pombe wa kulevya. Na tutaviendelea mulendi mzuri mu chapitre 31 ya hii chapitre ya hii mezali, wanatuambia usiwape, haifai mfalme ele mieli. Mstari wa 4, haifai mfalme kunywa mvinyo, wala wakubwa kusema kileo cha nguvu chiko wapi? Wasilewe na kusahau sheria.